Tukirudi kwa meneja Bad Loso, au sio bana, na story moja kidogo nataka tukumbushie. Sikuoni ukaribu sasa hivi na moja kati ya msanii wa Singeli ambaye ameibuka kwa siku za hivi karibuni, Dogo Paten. Vipi ukaribu wako upoje?
Naweza kusema kama sasa hivi kidogo ukaribu hakuna, sio kama zamani. Yeah, sio kama zamani. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kisa nini?
Sijajua kwa sababu najua maisha yanabadilika. Kwa hiyo nahisi labda ni mabadiliko ya maisha kwake.
Ndio.
Yeah.
Kwani ulikuwa ni meneja wake rasmi ama ni ile tu ulikuwa unamlea kama mdogo wako?
Nafikiri hilo liko wazi, hata yeye aliwahi kuzungumza kipindi ndo tunanyanyuka. Japokuwa kipindi anatoka alikuwa anasema ilikuwa alinisaidia as a brother, lakini sikuwa brother, nilikuwa meneja wake na nilikuwa meneja wa kituo, wasanii wote ambao wapo kwenye kituo akiwepo na yeye. So far yeye nilimchagua kama project yangu na msanii wangu ambaye nilianza kufanya naye mambo kadhaa kwa huo muda. Nafikiri zile juhudi ambazo niliziweka kwa muda ule zilizaa matunda ambao yalikuwa mazuri, yalipelekea mpaka yeye pia kujulikana na kutambulika na Watanzania. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Na hizi story ambazo tunasikia mitandaoni, kuna baadhi ya wasanii wanalalamika kwamba Paten anaibia nyimbo zake. Ni kweli kwamba Paten anaimba nyimbo ambazo sio zake?
Najua hizi stories zilikuwepo kuanzia mimi nipo naye na nipo naye pale, yeah. Niliwahi kufuatwa na watoto kama watatu. Akaniambia bwana, msanii wako anaimba nyimbo zetu. Walikuwa na mind kabisa. Lakini mimi nilikuwa na wa please. Akiwepo Dilaki, nilimplease, nilimwambia bwana sawa, hata kama vitu vinatokea lakini nyie ni familia wote mko na mimi hapa. Alafu ikitokea tena nyie mna complain Pateni, yani itakuwa kama tunaita roho mbaya, tunamzuia. Kama ishaenda ishaenda, wewe ni msanii una vitu vingi, andika vitu vingine. Kiwanda the same, umeona Shayo ni cheki ya. Mwingine anaitwa Dozi Stereo alikuwa na mind sana nyimbo yake. Umeona Rush Talent alikuwa na Rush Talent ni msanii wangu kabisa, nipo naye. Lakini Shai kuniambia bwana, unajua manager unajua nini Pateni, yani ongea naye kwa sababu hata ile anaimba sijui mjomba Nchumali nini nini, mistari yangu punguza mdomo ni wimbo wangu. Sasa mwisho wa siku yake wanaimba, mimi nitaimba nini? Umeona Dozi Stereo naye hivyo hivyo. Basi mimi niliwatuliza, nadhani hamkuwahi kuwasikia wakiongea popote mpaka muda huu ulivyofika kwamba dogo kuonekana yuko mwenyewe nini nini, labda tuko mbali na mimi, hata wale wasanii na wanaona kama mwisho wa siku kashaamua kuwa na maisha yake, na sisi kwani tusipambanie vitu vyetu, ndio unawaona wanaenda front hivyo. Sasa kwa sababu ilikuwa ndo behind pale wanazungumzia kwenye hiyo back story, ilikuwepo, lakini ndio hivyo ambavyo ilikuwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo story jinsi zilivyo, huenda msanii akawa kwa sababu alienda juu akabasti akapata pia wasanii wengine ambao wamemshawishi kidogo, na ndio maana akaikataa hii management yenu.
Sijajua, unajua kwa sababu mimi naweza kusema kama mimi kwa upande wangu kukuwa na baya ambalo Pateni nilikuwa namfanyia, sijui unanielewa. Yeye mwenyewe anajua mimi ni Mnyamwezi sana. Wasanii wote uliza generation ya watoto wote wanaoishi na mimi, watakwambia Badi yupoje. Mimi na undugu na undugunization kwanza, unanielewa, napoishi na watoto. Umeona ukiangalia Dogo Malo, Kani Shetani huyu hapa, umeona Kidewizo, wa Moto Music, Lash Talent, Pateni, Sajenti, umeelewa? Kwanza ukiangalia tu hiyo list ya hao wasanii wote, huwezi kuwa unaishi na watu hao kama kuna tofauti unazo, unanielewa? Mimi hata ukija kwangu asilimia kubwa utawakuta wasanii. Yaani mimi ukija kwangu kawaida wasanii sio chini ya 20 utawakuta Wasingeli. Naishi nao vizuri sana. Kwa hiyo kusema labda kuna kitu labda kibaya labda nilimfanyia au nini na nini, nope. Mimi naona tu ni namna ya mapokeo ya ustaa kwa mimi mtazamo wangu. Kwa sababu ujue msanii anapokuwa mdogo kuna vitu anakuwa hana access navyo. Hana labda access ya hela, kuvaa vizuri, aidha kula, umeona, madem au kubolu, unaelewa. Sasa anapokuja kupata ustaa, sometimes hivyo vitu vyote vinakuja at the same times. Unaelewa? Vitu vyote vinakuja, yani hela zinakuja, marafiki wanakuja, unajua umaarufu unakuja, kama ni madem, kama unaelewa. Sasa unakuta kufanya maintenance ya hivyo vitu vyote inahitaji pia akili ya ziada. Ndio maana unajua kuna manager. Sasa vile vile katika ustaa wanakuja na marafiki, unaelewa. Kuna rafiki leo ambaye upo unaona huyu kani, huyu hapa Kani Shetani, Mimi nipo naye leo hapa watu hawamjui. Mimi nimependa talent yake, unaelewa, na uwezo wake, nipo naye. Lakini huyu akishakuwa star, kuna watu watakuja kwa sababu ya huyu star, ushanielewa. Sasa huyu ni akili yake kuona kwamba da Badloso niliishi naye as a brother au as a manager yangu, unanielewa. Nahitaji labda tuendelee kuishi kama kawaida, umeelewa? Kwa sababu hao watu wengine wanataka kukuja, Badloso mimi sina gari labda au sina nyumba kali. Unaelewa, kawaida atakuja mtu ana range, ana nini bwana, kani siku nzima nitakuwa nakuzungusha kwenye gari, mademo wakali, tunaenda apartment, maisha ambayo ulikuwa unapata kwa Badloso, unaelewa. Mwisho siku mtu anakuambia bwana wewe achana naye, wewe twende hivi, ndio inakuwa hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sina chuki kiukweli, sina chuki, lakini nimependa kuiweka pia sawa, kwa sababu haiwezekani labda ikawa watu walikuwa wanajua ni meneja yake, haiwezekani ikaja tena ikawa kwamba bwana wewe unasema meneja yake na msanii labda anakutana na watu, bwana yule sio meneja yangu na sipo naye, ila wewe unajilazimisha kama ni meneja yake, ushaelewa? Maana yake kama unalazimisha sasa kuwacha, sasa mimi siwezi kuwacha msanii, kwa sababu mimi naamini katika juhudi zangu, creativity na kila kitu. Mimi na amani kwa uwezo wa Mungu, muda wowote mimi naweza kusimamisha msanii mwingine mkali akafanya vizuri, unaelewa, kama hao wengine wanavyofanya vizuri. Na sina chuki na sina rombana, na waombea pia hata wengine wafanyeje, wafanikiwe, kwa sababu lengo langu ni kuona watu tunaenda mbele. Haya mambo mengine yanayotokea ndio hivyo tu, vitu vya kibinadamu, lakini hata mwenyewe sikuvipenda kikweli. Yeah.
Katika hizi mbaga zake ambazo Dogo Paten amepiga pakati baada ya kubasti kwa star, ushawahi kuokota kwake labda meneja chochote kitu, kula hela yake Dogo Paten?
No. No, hiyo ni sio muongo. Yani sio muongo, lakini tulikuwa na ukaribu mzuri. Yani in short kwamba sijui nisemeje. Yani mimi ni mtu ambaye nilikuwa nime brace 100%, unaelewa? Kwa sababu hata before ya hiyo kwenda kwa Zuchu ku success, hapa nyuma kuna vitu vilitokea, unaelewa, ambavyo vilikuwa kwangu sawa. Lakini alipokuwa kasha blast nini, mimi mwenyewe nilipiga moyo konde. Nakumbuka kuna managers kama wawili wa Bongo Flava wakubwa walinishauri, wananiambia Badi, sikia, yani wewe kwa ulichokifanya shukuru Mungu, unanielewa? Kwa sababu mimi siwezi nikasahau ile neno, ananiambia Waswahili wanasema utavuna ulichokipanda, ila sio utavuna ulipopanda. Kwa hiyo unaweza kama umewekeza energy kwa msanii, nguvu, love na vitu vingine, unaelewa, usivune kwake, lakini zile juhudi zako zikakufanya labda watu wengine wakakufuata, ukavuna kwao hao. Kwa hiyo maana yake hapo umevuna ulichokipanda, kwamba ulipanda juhudi, upambanaji nini, watu wakaona wakakufuata, ukaishi hivyo. Lakini ukisema unataka kuvuna ulipopanda, maana yake kama niliwekeza nguvu kwa msanii, itakani shetani atakuwa nivune hapo hapo. Hiyo ndio inaweza kuwa shida. Na mbaya zaidi, mashabiki wako hivi wenyewe, haya maisha ambayo chini tunaishi, wao hawajui chochote. Wao wamemjua msanii kutokea hapa juu. So leo ukitokea ukaanza kuleta nini na nini, ataibuka mambo mengi kwamba huyu ana roho mbaya, anatafuta trendi, umeelewa, anatafuta nini. Wakati mimi ukija kuangalia kwenye uhalisia wangu, mimi sijatafuta trendi. Mimi nimeanza kuzungumzwa before mimi, na mimi sijatoka front, na nilikuwa na vitu vingi labda vya kuongea. Unaelewa bwana? Kwa hiyo yeah, hivyo.
Ndio. Sawa, tukimaliza na ile hapa, kuna Dogo Paten na Dogo Sergeant. Dogo Sergeant yupo kwa Chino Kid sasa hivi anabaluza naye, lakini Dogo Paten kama hivyo yuko alone. Kwa hawa madogo wawili tunajua walikuwa na beef lao wenyewe vitu kama hivyo. Kwa mwenendo ambavyo unavyoendelea kwa sasa hivi, unamuona ni dogo gani ambaye amekaa kistar, hata the way movement zake anazofanya za kistar katika hawa madogo wawili?
Sergeant. Yeah, naona kabisa yani kuna sustainable. Yani ataweza kusustain kwenye game kwa muda mrefu kwa sababu moja. Tukiongelea kwenye looking, yule ana star look kabisa. Nafikiri watu waliokuwa nyuma yake wameifanya hiyo vizuri. Lakini kingine, taratibu. Unajua kitu chochote kinakuwa na taratibu. Ukienda mwenyewe, ushanielewa, mwenyewe tu wewe kama wewe, vitu haviwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye ana watu wake na anasikiza taratibu zao. Yaani kitu chochote kikiwa na taratibu kina uwezo wa kwenda vizuri sana kuliko ambacho hakina utaratibu wowote. Yes, kwa mimi kwa upande wangu sina chuki na mtu yoyote, lakini naona kama Sergeant kwa mtazamo wangu naona ni msanii ambaye anaweza kusustain vizuri. Yeah.
Bana, shukrani sana meneja Badloso. Neno la mwisho kwa mashabiki juu ya msanii wetu Shetani Khan.
Mimi neno langu kwa mashabiki, project yangu hapa mpya Kani Shetani, ni msanii ambaye namwamini, ana uwezo pia. Naomba Watanzania wampe sikio, unaelewa, na wamwekee nguvu, lakini pia Sijasema watu wasimsupport pia Pateni. Unaelewa, mimi na support talent na Pateni pia wamsupport, Sergeant pia wamsupport. Hivi vitu vyote vinavyotokea mimi kwangu ni kama changamoto za kunimotivate niendelee kupambana zaidi. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Kubwa.
Kama kawa bro.
Shwari kabisa.
Unyama mwingi.
Naona upoaji ni mwingi sana.
Kawaida, kawaida.
Naona umekuja na kipaji kipi umekuja kutambulishia bana? Kwanza wasomjua nataka kwanza tutambulishie ukiwa kama meneja wa Tanzania, tumuelewe Khan Shetani ni nani na kwa nini umeamua kufanya naye kazi, vitu kama hivyo.
Kwanza huyu naweza kusema kama jina lake lina reflect na kazi yake. Huyu anaitwa Kani Shetani, yani unajua ni mtu fulani ambaye ana ushetani kwenye mziki na kwenye show.
Ndio.
Kwa hiyo kilichonivutia sana kwake ni talent yake. Ana talent kubwa sana, lakini pia ana nidhamu. Mimi na imani kubwa sana na yeye katika kufanya kazi. Kwa hiyo ni mmoja ya wasanii wangu ambao nipo nao katika lebo yangu ambao naiongoza mwenyewe, inaitwa Mellowood.
Yeah.
Ya, na huyu ndo msanii namba 1 ambaye tayari nimeanza kumintroduce sasa hivi kwenye hiyo lebo. Nafikiri vitu vikubwa vinakuja.
Ndio.
Yeah.
Bana, tukirudi kwa Khan Shetani, au sio bana? Ni kitu gani ambacho kilichokuvutia mpaka ukasema ngoja niwe chini ya meneja Bad Loso, kwa sababu tunaelewa kwamba kuna lebo nyingi sasa hivi mjini?
Meneja Badloso ni mpambanaji.
Ndio.
Anapambania vijana wengi sana. Umeona eh? Nimeona mafanikio ya vijana wengi sana, kina Sajenti, umeona, kina Pateni, umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi amenivutia upambanaji wake, yani ni mtu ni mchakarikaji.
Ndio.
So meneja analala. Unajua kuna meneja wengine analala, si unajua?
Ndio.
Lakini meneja wangu mpambanaji sana, namkubali sana.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Una mipango gani kuhakikisha kwamba msanii wako ana basti? Kwa sababu tunaelewa kwamba kuwa meneja sio tu kwa vile kumsimamia msanii, lazima uwe na mipango kuhakikisha kwamba msanii anaenda duniani. Mipango ikoje kuhakikisha kwamba msanii anatembea?
Strategic plan iko sawa ya audio ndo tayari nimeanza kutoa. Lakini pia nina video ambayo tayari nimesha shoot na director Chris. Soon nitawa brief kwamba lini, na niseme tu nitakuja kuintroduce kwa namna yake, sio namna ya kikawaida. Kwa hiyo plani zangu mimi juu ya msanii wangu Kani ziko vizuri sana. Naomba tu wa Tanzania wampe sikio, macho na concentration yao. Yeah.
Ndio. Nikija kwa Khan, majina ni mengi sana. Kuna mtu anaitwa Mbosso Khan. Kwa nini wewe ukaamua kujiita Khan Shetani? Ni kitu gani ambacho kilichokufanya kama una windi windi fulani hivi? Sababu kubwa ni ipi mpaka ukajiita hilo jina?
Kwanza jina la Kani limetoka hapo hapo kwenye Mbosso Khan hapo. Namkubali sana bro.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hivyo kumkubali Mbosso Khan, mimi nikamua lile Mbosso nilitoe kwa sababu ni jina la kwake tokea mwanzo, ili Kani ili nilitumia mimi kama babu yake.
Ndio. Kwa hiyo kama babu yake Mbosso.
Na ushetani mwingi. Yeah.
Ushawahi kukutana naye hata siku moja?
Hapana.
Una wish siku moja kukutana naye?
Na wish tu siku moja kukutana naye.
Ndio.
Namkubali sana bro.
Ndio.
Yeah.
Kimfano kama kwenye ile EP yake ambayo ametoa ya Room Number 3, kuna magoma mule, kuna goma la Singeli inaitwa Asumani mule. I wish
Hapo usimalize. Asumani ndo la kwangu lile. Nalikubali sana.
au sio?
Afu Gudi mule kapiga rege.
Ndio.
Hatari sana.
Reggae hapo katikati pale.
Saluti, saluti.
Ndio.
Namkubali sana brother Gudi, anaua.
Yanaua.
Anaua sana master.
Yeah. Tukisalia hapo hapo, wewe ni msanii au sio bana? Na mimi ninavyoelewa kuna wasanii wachache sana ambao wanaweza kuimba labda singeli, bongo flavor, amapiano, afrobeat, afro pop, reggae na vitu kama hivyo. Nataka uniambie wewe genre yako iko wapi? Unaweza ukabaluza kote ama ni unapiga singeli ama unapiga miguu yote?
Ndio maana akaniita shetani na baruza kote.
Unabaluza kote.
Mwenyezi Mungu kanijalia, nashukuru alhamdulillah.
Ndio.
Yeah.
Ni mtoto wa pwani pwani hivi.
Mimi kwetu Tanga.
Umepita pita madrasa.
Alhamdulillah.
Ndio.
Nimepita pita madrasa.
Kuna baadhi ya wasanii kuandika wawezi, wanategemea kuandikiwa. We ukoje, unaandika ama unaandikiwa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi nijalia kipaji cha kuandika, naandika mwenyewe na melody natia mwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na sasa hivi kuna story mbili tatu ambazo wasanii wanazipitia, especially msanii kidogo akipata jina, akitoka, vitu kama hivyo. Kuna ile tunaita kwamba mtu anapata depression, na hii inatokana na kwamba kazi zake huenda yani mauzo hayapati, watu wanamtapeli na vitu kama hivyo. Ukiwa kama msanii ambaye unakuja kwenye game, umejipangaje kuhakikisha vitu kama hivi haviwezi vikakutokea wewe msanii, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana wanapata depression?
Unajua kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu, umeona eh? Na uongozi nategemea na uongozi, umeona, lakini imani pia, ukiweka imani katika uongozi wako, umeona eh? Basi we angalia kazi, usiangalie mambo mapato nini, mapato yanakuja baadaye. Ukiangalia kazi zako zinaenda, Unaingiza kipato ambacho Mwenyezi Mungu anakujalia. Unajua anachokujalia Mwenyezi Mungu ndio hicho hicho.
Ndio.
Umeona eh? Na unachopata kugawana na wenzako ni lazima.
Yeah.
Hamna mtu ambaye anapewa cha kwako hicho cha kwako peke yako. Hapana.
Yeah, kweli.
Hiyo hapana. Umeona, tunakuaga tu tunaingiwa na tamaa, umeona eh?
Ndio.
Lakini hilo kwangu mimi sitegemei kwa sababu uongozi wangu upo imara kidogo.
Ndio.
Yeah.
Kwenye wasanii wa Singeli ni wasanii gani ambao unaona unasema hawa nikikaa nao kwenye track moja tunaua moja kati ya ngoma kali sana?
Kwanza Brother D Voice ya Jini, kikaa naye nabamiza naye sana.
The Voice Jini. Ndio.
Wa pili hapo naweza nikasema hata Brother Dulla Makabila nabamiza naye fresh.
Ndio. Ndio.
Yeah. Watatu mwanangu Pateni.
Pateni.
Mwanangu Pateni nikikaa naye nabamiza naye. Umeona?
Yeah.
Dogo Sajenti pale nikikaa naye tunaua.
Ndio.
Umeona eh? Yaani hao ndo watu ambao kwenye melodi zangu wanalenga lenga, yani mule mule yani, si unajua.
Yeah.
Wakina Don Breeze hao watoto wa Mbagala nikikaa nao nabamiza nao. Kuna Brother Malo nikikaa nao chuma kinalia.
Yeah.
Umeona eh?
Ndio.
Yeah.
Tusiongee sana kwa sababu Watanzania ndo mara ya kwanza na kuona, tuwape na kionjo kidogo waamini kwamba kweli hapa tuna Khan Shetani.
O mama sita, siku nkifa nzikwe na wewe. Sinyorita, tamu yangu nipe nogewe, usiweke filter, hapo hapo umenoga wewe kama Tabata, kumbe kwenu mbande kisewe. Oya mimi napenda ukilitingisha hilo wo wo wo, kwako Mungu amelizidisha, haina haja ya mpasuo. Wallahi sikuachi, umenipenda hivyo hivyo, mimsela sio bisho, unaniita wa ubani, wendo wangu barafu wa moyo. Ai wewe utantoa roho.
Bwana kweli hiyo inaitwa utanitoa roho. Bwana nimeamini hapa kipaji kipo, tuna ile tunaimba ile singeli ladha, tutaki ile singeli makelele makelele.
Yeah.
Umeona kuna soko huku kwenye singeli ladha?
Soko lipo kwenye Singeli Ladha, kwa sababu kila mtu anapenda asikilize burudani, aipate burudani.
Ndio.
Unajua kuna wengine ni mashabiki wa Singeli lakini hawapendi kurukaruka, si unajua sio mpaka mtu mrusherushe nini, umeona? Ni shabiki wa Singeli anapenda kusikiliza kitu, unakuta mtu upo kwenye vibe lake la kupoa nini.
Ndio.
Unajua kuna Singeli nyingine zile zinavutia watu, umeona?
Ndio.
Kuna madada, wazee wanasikiliza, umeona?
Ndio.
Uwezo ukamwambia mtu mzee atakusikiliza nini, umeona? Hizo zipo, lakini kwa vibe la sisi vijana rika letu lazima umix kidogo, umeona?
Ndio.
Umix kidogo watu waelewe we nani, umeona?
Ndio.
Unaweza ukapita hata kidogo ile kwenye nyumba za kupanga, kweli majanga, mwenye nyumba kija dai lazima aje na panga. Hicho chumba cha kwanza du kisanga, huyo dada alopanga hadi mchana anadanga. Chumba cha pili aliyepanga padri siku ya kudaiwa yupo chacha na ubili. Chumba cha tatu alopanga mtukutu nje kaweka jiwe la kunolea kisu. Chumba cha nne alopanga ni mnene, huo mlango wake umeshinda ya wengine. Chumba cha tano yani wote matoinyo, mtu na mkewe kila siku magombano. Chumba cha sita yani kila siku vita, utasikia kelele mama kajikata. Chumba cha saba alopanga anakaa hadi ndala za wenzake umo umo anaiba. Chumba cha nane alopanga ni madume, mchana yanalala kazi usiku wa manane. Chumba cha tisa alopanga anatisha mwenye nyumba na mdai akimuona anampita. Chumba cha 10 nimekipanga mimi, hiyo mimoshi yake akai hata kunguni.
Hatari sana hiyo doma.
Hatari sana.
Hiyo ni chumba namba 1 mpaka chumba namba 10.
Hiyo ni chumba. Ipo hadi 20 tunamaliza.
Ndio. Ndio.
Chumba cha 11, sikia maajabu. Chumba cha 11, mdada aliyepanga viguo kwenye mapaja.
Ehe.
Alopanga chumba cha 12 analipia umeme, anawasha kibatari. Walopanga chumba cha 13 humo ndani watu wanafuga chatu. Oya noma. Chumba cha 14 akina kunguni la lazima ujikune. Walopanga chumba cha 15 msela anapenda ngono mpaka kapata gono. Alopanga chumba cha 16 ikifika usiku kina mambo ya kutisha. Walopanga chumba cha 17 masela wanatoa dongo, yani awali kushiba. Walopanga chumba cha 18 ikifika usiku wanalewa watukane. Alopanga chumba cha 19 ikifika saa 9 ndo mida kupaga misa du. Alopanga chumba cha 20 kaacha shimo la choo amekunya pembeni.
Bwana tusiwamalizie utamu.
Shetani mwingi.
Ukweli hapo kuna ushetani mwingi. Neno kwa mashabiki kwa ajili ya kusupport muziki wako.
Kwa mashabiki zangu siwezi nikawapangia mashabiki, umeona?
Ndio.
Ila naomba sana mashabiki munisupport katika kazi zangu, munipokee mimi kama mdogo wenu, wadogo janja wengine mimi kama kaka yenu, umeona?
Ndio.
Respect, unajua.
Naomba sana mashabiki zangu msupport ngoma zangu YouTube, nipo mitandao yote, ukiingia kwenye blog zote ukiandika Kani Shetani unanipata. Na goma langu jipya nimeliachia linaitwa Paul X. Msisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Nawapenda sana.
Tisha sana.